Mountain Top ah? Mountain Top ah. So si view si ni top? Ni Mountain Top, si ndio? So kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi nyote, nikianza na mgeni wetu wa heshima ambaye amekuja hapa, Chief Officer Sports, anaitwa Mheshimiwa Njoroge. Pia naona rafiki yangu Nyanaro yuko mahali hapa, ofisi ya Rama pia imewakilishwa kwa njia moja na ile ingine. Pia nyinyi wote ambao umekuwa stakeholders, wachezaji ambao wametuonesha michezo ya hali ya juu, hamjambo? Bwana asifiwe. Mko na furaha leo? Mmejionea mambo iko sawa? Tuko na talent, si talent iko? So mimi ninaomba wachezaji tuendelee vivyo hivyo, tuendelee kufanya mazoezi. Nimeona pia kuna timu ambayo haikuwa imefanya mazoezi na imejikakamua mpaka ikaweza kufika nambari 4, si ni kweli? Lakini nataka niwaombe, kwa kila mchezo lazima mazoezi ikue, si ni kweli? So mtafute, mimi nitatafutia nyinyi mpira. Nilisikia mambo ya uniform mtaleta, alafu muendelee kufanya mazoezi. Kiwanja iko hapo karibu na nyinyi, si ni kweli? So pia nachukua nafasi hii kushukuru Mountain Top kwa ushindi ambao ameweza kuzua kwa siku ya leo. Najua si kazi rahisi, ni kupambana, si ni kweli? Na consistency ya mazoezi. So tuendelee vivyo hivyo. Pia wale ambao wanatoka pale Bangladesh wanajiita United Strikers, nataka kuwashukuru sana kwa kukuja kuparticipate kwa hii tournament yetu, na mimi nimeona kila kitu kimeenda sawa, si ni kweli? Ni mambo mbili tatu, tutaangalia vile tutaweza kuhakikisha mambo imekuwa sawa kabisa. So Mheshimiwa Njoroge, kwa sababu uko hapa na wewe ndio unatusimamia kwa mambo ya vijana, kabla sijanena sana, ningependa pia kupea watu wa eneo hili ambao wanacheza mipira ama wana coach angalau waseme moja mbili, na pia kikundi ya wasanii mtu mmoja, ndio angalau usikie changamoto ambazo wanapitia. Mimi na wewe kupitia zile budgets ambazo ziko ambazo zinakuja kuona ile executive, tuangalie jinsi na njia tutaweza kusaidia hawa watu wetu, si ni kweli? Si yale imekuwa fiti, si tuwekage kila mara, si ndio? Watoto wakifunga shule tunaweka, si ndio? Wakifunga shule tena tunaweka, si ndio? Wakifunga Disemba tunaweka, si ni kweli? Tunakuja tunajumuika, tunakuwa na umoja, kwa sababu kitu muhimu kwa hii maisha ambayo tunaishi ni kukuwa na ushirikiano, kukuwa na umoja na pia kutembea kwa pamoja, si ni kweli? So wacha nikaribishe watu wawili watatu ambao wataongea. Nitaita coach Hassan aseme moja ama mbili. Nitaita coach Boni na pia nitataka niite wachezaji hapo ndani, si ni kweli? Haya, sasa wacha tuite Hasani, sijui kama uko karibu, unene mbili tatu. Nasikia crowd inasema Manyunyu. Manyunyu ni mchezaji ama ni coach? Ai, ametisha hajatisha? Ako sawa hayuko sawa? Manyunyu eh? Manyunyu wa. Sawa, acha akuja nene kidogo, Hasani akikuja na Boni akikuja. Sijui kama ako karibu. Manyunyu anaogopa microphone bana. Manyunyu anaogopa microphone bana. Haya. Haya basi, ni kochari mgani yako tayari akuja aseme mambo mbili tatu? Haya, kochari moja. Ai, watu wanaogopa Njosha kwa hapa. Si Njosha nakuja tumwambie ile changamoto tuko nazo ndio akiwa kwa ofisi mambo yako ikiwa sawa, si ndio? Ako hapa kama mtoto wetu, kama kijana wetu, na tunashukuru Susan Kihika kwa kumpatia hiyo nafasi ndio aweze kusikiza watu wetu. Sawa sawa, Mountain Top eh? Mountain Top ah. Si wamefanya juhudi mpaka kufika hapo. So pia mimi nachukua nafasi hii kuambia rafiki yangu Njoroge kwamba tuko na pesa ambazo ziko pale kwa budget, zilikuwa zinanuia kutengeneza kiwanja ile ya pale railway, lakini kuna vile national government walisema that is a national function, haziwezi tumika mahali pale, si ni kweli? Na hizi viwanja zenye tumechezea kama hii ya Hill Special tumeona kidogo hayuko sawa, ama namna gani? Ndio ikue kama zile za majuu, hata kama tutafika ile, hata ikifika nusu ya Talanta sitakuwa ni sawa. Mimi naomba Mheshimiwa Njoroge, mimi nitaandika barua, lakini mnikubalie nizihamishe kutokezea huko zikuje hapa. Mnakubaliana na hiyo? Tunakubaliana na hiyo? Zikuje zitunyoroshee hii kiwanja yetu, ndio mambo ikae sawa, si ni kweli? Pia ile yetu ya pale prison tumeona haina goalpost na pia iko na shida kidogo, si ni kweli? Na kwa sababu mheshimiwa ambaye anashikilia mambo ya spoti ako mahali hapa, si ni kweli? Na ile ya showground ya hapo kwa Uhuru, si ndio? Mimi ninaomba mheshimiwa wetu kupitia ile kitu pia executive na hii yetu ya London, Tufanye ukarabati kidogo, tuhakikishe hata kama ile tutaweka stands kama zile za Kamo ndio ikae kama stadium, si ndio? Hata kama si saa hizi polepole tunaendelea ama namna gani? Ndio mambo ikue sawa. Pia nashukuru jamii ya London, tulipokuwa na public participation mulikuja na tuliweza kupitisha pesa za spoti ambazo tumeweka jezi, tumeweka mipira, tumeweka darts na tumeweka all other discipline, zile equipments ambazo zinatakikana ama items zinatakikana, ndio tuendelee kusimamisha spoti mahali hapa. Njoroge ama mheshimiwa ama CEO rafiki yangu, niko na wasanii ambao wanashinda kwa shingo yangu kila siku, wakianzia na Dante, Ninja na wale wengine wote. Hii mambo ya ICT hub mimi ninaomba, kwa sababu security ndio imekuwa issue kidogo, na wewe ndio mdosi, najua unapambana na kusukuma, unapambana kusukuma. Naomba tu hii supplementary budget ambayo inakuja tuhakikishe tumepata security mahali pale, ICT hub ianze, ile pesa ingine ya music studio iwekwe, ndio watu wetu mambo ya talanta iendelee kukua, si ni kweli? Na mimi niko na imani na najua kwamba Mheshimiwa Njoroge anaweza kazi. Njoroge anaweza, hawezi? Njoroge anaweza, hawezi? Njoroge anaweza, hawezi? Huyu ni kijana yetu, tutaendelea kumshikilia na tutaendelea pia kumkaribia ndio aweze kutusaidia kutokana na department ambaye yeye anafanya kazi, si ni kweli? Ile ingine ni kuomba, nimesikia kuna watu wanataka kusoma mambo ya kukua refers na wengine wanataka kukua coaches, na nataka kushukuru sana London, kwa muda mrefu hatujai kuwa na mtu anaitwa ref, si ndio? Lakini this time tuko na mmoja wetu anaitwa George, si ni kweli? Si pia nyinyi wengine mnaweza somea hiyo na inasaidia kuleta, si ndio? Inasaidia kuleta earnings kidogo ama namna gani? So pia yule yeyote anafikiria kusoma mambo ya coach anaweza kuja anione pale ofisini tukifungua tarehe 5 kuendelea, ndio tuone ni aje tutamsaidia either kukua coach ama kukua referee, si ni kweli? Kwanza huyu Manyunyu sasa unajua amefanya ile tu ya ukarabati, si ni kweli? Sasa siende darasa ndiye akue kabisa, si ndio? Ndio mambo ikue sawa ama namna gani? Kama anafanya ukarabati anakuja namba 4, na akienda shule hiyo ya coaching alafu akuje asimamia watu, si atachukua tournament zote huku? So Manyunyu, uko na mtihani, kuja kama uko na passion ya kukua coach, tuone jinsi na njia ambayo tunaweza kushirikiana. So jingine ni kusema nataka kusema kwamba tunashirikiana vizuri na Madam Governor Susan Kihika, na nataka kutangaza kwamba miradi yote ambayo imefanyika hapa London, iwe ni executive, iwe ni ile ambayo inakuja kwa ward, implementer ni Madam Governor. Na mimi ni kuhakikisha ile yote ambayo mlipitisha kwa public participation imefanyika kulingana na vile inastahili. Na nataka kuambia budget ya 2022-2023 imebaki tu project moja ambayo tutasukuma na Mheshimiwa Njoroge kwa sababu ni hapa, tuhakikishe mambo yote iko sawa. Ya 2023-2024 mambo iko sawa. Zile zingine za basari mmenisaidia, tumeweka pesa mzuri, wazazi wetu wanaweza kusaidika. Tuendelee na njia hiyo hiyo, na niko na imani mambo itaendelea kukua sawa, si ni kweli? Pia ningependa kuomba watu wa football. Najua ni ukweli nyinyi ni wengi na football iko na passion. Lakini nikitoka tu hapa kesho ninaenda kukaa ama kesho kutwa after tarehe 2 hapo naenda kukaa na timu ya volleyball nihakikishe pia tournament yao tumepanga, ama namna gani? Si pia hiyo ni game, si ndio? Alafu niende kwa ndugu zetu pale golf club tena tupange nao tournament, tuhakikishe mambo imekuwa sawa, ama namna gani? Si tufanye discipline zote baka darts na ile ingine, tujaribu watu wetu wakuwe sportsman, ndio waweze kupata talanta kutoka mahali hapo. Sitawachokesha na mambo mengi, ni kusema tu mimi nimefurahia hiyo tournament kuanzia ianze, nimekuwa mahali hapa mpaka mahali tumefikia. Ninashukuru discipline imekuwa hali ya juu, tena unity imekuwa sawa. Pia hiyo pool ninakuja kuongea na wakarabati wa pool tuhakikishe tumeweka tournament, si ndio? Nitaweka tournament zote ambazo ziko. Mimi nakuja nasema kiwango niko nayo, nyinyi mnapanga, mambo inakuwa sawa ama namna gani? So mimi ningependa kusema nimeona discipline ya hali ya juu, nimeona watu ambao wako na character nzuri, na nimeona watu ambao tunaweza shirikiana tuendelee kujenga London yetu na kuinua kwa greater heights. Ni kweli? So yangu ni kuomba tu muendelee kuniweka kwa maombi na mimi niendelee kuweka kwa maombi. Tuombee pia ofisi ya governor na governor mwenyewe, tuombee kila mtu na tuhakikishe Ama tuombe Mwenyezi Mungu ametusaidia, kila kitu imeenda kulingana na vile inastahili ama kulingana na mapendekezo yake. So yangu ni kusema tu nina congratulate washindi wa siku ya leo ambayo ni Mountain Top. Pia nina congratulate namba 2 ambayo ni United Strikers, si rahisi najua kufika mahali pale. Pia namba 3 ambao wanaitwa Hope na pia wale wanaitwa Reform, si ndio? Jina ya kwanza si tulitoa, sasa ni Reform. Najua mambo itakuwa sawa, tutaendelea na ushirikiano huo, na pia nitawaomba tutakaa pamoja tuangalie kwa zile pesa ni ngapi tutaweka kwa kiwanja, na pia Mheshimiwa Josh ametuchorea, amelete bill kwetu tuipitishe, ndio pia tukue tukiweka pesa ya tournament pale, ndio ikifika wakifunga first term tournament iko, si ndio? Second term tournament iko, third term tournament iko, ama December tunajibamba kama vile tumejibamba. Asanti sana, Mungu awabariki. Wacha nichukue nafasi hii nikaribishe CEO wa county, CEO wa sports, Mheshimiwa Njoroge, CEO wetu wa county. Asante na karibu sana.